Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Vita imeiva
Mambo ni moto.
kati ya Haji Manara pamoja na Mwijaku.
Da, hatari sana. Nchi ina mambo, nchi yaga ipoi, matatizo ni mengi yani. Yaani nchi ina vitu vingi sana. Yaani ukiamka asubuhi kuja kufika jioni.
Sema watu pia ndo walikosea. Baada ya Mwijaku kupewa shavu na Simba, watu wakaanza kusema utamuweza Manara, yani moja kwa moja
Okay. Alafu na Mwijaku yeye unajua kabla hata hajapewa alikuwa anapenda sana kumshambulia Manara.
kumshambulia Manara.
Manara hana issue yoyote. Si Mwarabu anguruka, mara si nini nini, mwambie sina nani, si mzungu wa nini nini. Kwa hiyo unajikuta alikuwa anamshia maneno hata Manara yeye hajawahi hata kumfikiria Mwijaku kuingia kwenye bato. Mwijaku hamwezi. Yaani mimi nasema huyu mwamba anajua kuongea afu anajua kukera. Acheni ni wakere. Huyu jamaa anajua kukera. Yaani Mwijaku ana upepo wa kuongea tu yule. Lakini huyu mwamba ni Mswahili kabisa. Huyu ni watu wa daa. Yaani wa hapa hapa.
Mzaramo.
Hao ni Wazalamu wa hapa hapa, wana maneno yao ya kero. Acheni ni wakere. Kama anaweza kukera nchi nzima watu mashabiki wa Yanga kipindi hicho bado yuko Simba, Simba na wakera Simba wote. Sembuse Mwijaku. Kwa hapa yeye, yani yeye mimi naamini huyu mshikaji kwa maneno alionayo yale ya shombo, Kwa wakina Mo Dewji utajiri, swala pesa.
Je, utajiri?
Hapo sijui kwenye pesa kwa kweli. Hapo unajua ni siri ya mtu pesa.
Manara anaonekana ana pesa kuliko Mwijaku eti.
Kwa sababu gari lile salinunuliwa na Simba na Yanga lile, lile ambayo ameweka plate number Bugatti. Amepimp jina pale Bugatti.
Sasa Manara bwana ameweza kuzungumza leo hivi, tumsikilize hapa.
Asubuhi tu. Kelele zenu hizi mlizopoapoa visenti zina mwisho wake. Soon mtanyamaza wote. Wote mtanyamaza kwa sababu haki itakuwa imedhihiri. Na haki ikisimama wote ni machawa na yeye mwenyewe, wote mtakuwa mmedhalilika. Nashinda hii vita asubuhi kwa sababu nasimama na haki, nasimama na Mungu. Sisimami na mchawa. Mimi sina uogopa. Nyinyi mnaogopa matajiri, mimi hakuna tajiri naweza nikamuogopa. Mimi namuogopa Allah Jalla Jalalu peke yake, ndiye aliyenipa pumzi na aliyeleta duniani. Hawa wengine nyinyi mtaogopa, nyinyi watawapa 100,000, 200,000. Alafu mimi bahati mbaya sina njaa sasa. Asubuhi tu kelele zenu hizi.
Huyo ni Haji Manara, Sunday Manara, machawa machawa hao. Kwa sababu yeye anakuambia, kwa sababu anasema kwamba ameshafungua kesi na ana mawakili 8 kwa ajili ya kumshtaki Mo na Simba kiujumla aweze kumlipa pesa.
Na machawa.
Machawa wote ambao mnakuwa mnamuongeongea. Kwa hiyo yeye anakuambia atashinda tena asubuhi tu na mapema. Na aliwaambia kwamba alikuwa anataka wiki iliyopita alikuwa anataka aweke ndani mahakamani, kesi simame, akamwambia acha, unajua sasa hivi wale wana Champion League, wana ligi ya mabingwa, wanacheza, walikuwa wameenda kule, ilikuwa ni Botswana kule. Baadaye tena kesho watakuwa tena mechi yao hapa hivi uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hicho kitu ndo akazuiliwa kwamba usiwapeleke mahakamani, utajikuta wachezaji wanatolea ile mood ya game.
Okay.
Kwa hiyo na uongozi pia utakuwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo jamaa kama amewaacha, amewapa upepo. Kwa baada ya game ya kesho ambayo kiisha, tutegemee Jumatatu tukutane mahakamani.
Huyu hapa Karima Story akaja akasema, kwani nani anampa jeuri Manara? Eti amuogopi tajiri yoyote.
Au kwamba yeah, of course.
Anasema nani anampa ujeuri?
Yeah, of course unaambiwa hata katika dini unaambiwa kwamba usimwogope mwanadamu mwenzako.
Yeah.
Muogope tu Mwenyezi Mungu ambaye anaweza usiogope mtu ambaye anaweza kuua kwa nyama, lakini ogope yule ambaye anaweza kuua kwa roho, yani yule mtu ambaye anaweza akatoa roho yako. Lakini mtu unaniua tu mimi hivi napotea, lakini roho yangu inabaki, Mungu bado anajua kwamba huyu hapa hajafa. Manake yeah, wewe usikuogope.
Yasa kwamba siku zote maskini hawezi kumpenda tajiri hata siku moja. Anafikiri yeye ndo sababu ya yeye kuwa maskini. Na kwamba anafikiri yani maskini hawezi kumpenda tajiri kwa sababu anajua huyu tajiri ndo sababu ya mimi kuwa maskini.
Wenda alikuwa anabana sana mambo yakaharibika. Alikuwa anabana sana, mimi nikajikuta sina kitu, yeye akapata kitu.
Yasa kwamba hivi kwa akili zako timamu kabisa Manara unamweka kwenye kundi la watu maskini?
Yeah, of course jamaa hana njaa, huyo inaonekana hana njaa, yuko vizuri. Anadai kwamba yeye hana njaa, kwamba sina njaa, sina vihela vidogo vidogo vya 100,000, hiyo ni hela, yani yeye hana njaa kihivyo.
Mshikaji inaonekana mshikaji ana pesa, yuko vizuri sana. Msimchukulie poa mwamba. Mshikaji yule kuongea kwa confidence kama kujiamini, maana yake yuko vizuri hata kipesa. Msimchukulie poa, mtaumia bure.
Huyu ngasa kwamba ungemwogopa Mungu ungekuwa una kwamba anasema kwamba ungemwogopa Mungu ungekuwa unachumpa mipala yake wewe. Unasoma dini Manara, lakini hakuna inachokusaidia hiyo dini. Mtoto akiume anacheka mpaka jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku shikilia hapo hapo. Eti password ya huyo mzungu kumbe unayo wewe.
Kwa maana yake Mwijaku sasa anaanza kujizolea ni sifa kwamba amemweza sasa.
Unaona ameibukako.
Kwamba kumbe
Alikuwa ametulia lakini alipoingia tu Mwijaku akaibuka.
kwamba mimi siwezi kujibizana na anamwambia kwamba siwezi kujibizana ni unatafuta Mwijaku anasema kwamba huyu unatafuta ya time, unatafuta ya time kupitia mimi ni kujibu ili uweze kuvimba kama unajibizana na mimi. Siwezi kujibu.
Nani huyo?
Kwa Manara kuna kwamba siwezi nikajibizana na wewe ili ujisikie kwamba tunajibiwa na Manara ukavimbe mtaani.
Anasema hivyo.
Na ila tu ukiendelea dawa yako ipo. Ukiendelea kwa Mwijaku akiendelea kuna moto kuna mambo yatamkuta.
Huyu asa kwamba amekamatwa patamu, anasema wenzie akisema yeye kwamba anasema wenzie akisema yeye analia. Anapenda kumwaga utumbo kwa wenzie, sasa kashikwa patamu. Kwa sababu kwamba Manara anaupiga mwingi, anasema hadi sasa Manara 9 Mwijaku buyu.
Wameshaanza kuwachonganisha. Natamani sana.
Yaani hapo lazima hii vita ihamie kwa Manara Mwijaku.
Lazima maana Mwijaku. Yaani na CVC ambao anasema kwamba si msemaji wa Simba yupo mwingine sio Mwijaku. Mwijaku ashapewa sterling tayari na kazi anaupiga mwingi. Acha tuone.
Huyu asa kwamba kuna lolote mzungu kaguswa pabaya na Mwijaku. Kwa sababu kwamba mpaka sasa Mwijaku 99 Manara analia.
Hali sio hali. Hali ni mbaya.
Mwijaku nitajiokotea jina.
Sasa hivi mtafuta trend ashaingia mjini. Japokuwa ndio mkatani wengi kina Diva, kina Shafi Dauda ameona pia aliweza kuandika makala, ni watu wanamkataa Mwijaku kwamba huyu hafai kuwa Simba.
Chawa, chawa.
Ni chao kweli, mtu ambaye anaongeongea tu mitandaoni mnakuja kumpa kwenye taasisi kubwa kama ya Simba. Simba ni taasisi kubwa sana. Simba sio mtu mmoja. Watu wa mpira wanalalamika.
Lakini ndio hivyo limeshamwaga wino.
Ashakuwa hapa sasa hivi na anaenda kuwanyosha akina Haji Manara anaanza kutokeza hii. Nitakuja nitakuonyesha kitu kibaya. Maana yake kutishia ukafuta posti zote.
Jamaa mchawi ni.
Nataka nikuonye kufikia saa 12. Narudia tena kufikia saa 12. Haji Manara anamuogopa sana. Anamuogopa na siku akakuswalia dua moja kali ukawa chizi.